Ezra TV.
Yeah, habari yako mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, karibu tena ndani ya Gospel Updates ya Ezra TV, ikiwa ni Jumamosi ambayo Bwana wa mabwana amefanya mimi na wewe tufurahi na kuzipata zile baraka ambazo amezikusudia kwa ajili yetu. Naam, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, tuko na updates mbalimbali, tuko na new releases nyingi, vile vile tupo na the upcoming releases za mwaka huu wa 2023. Tuende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tunarudi na the updates.
Ezra TV.
Naam, tumerudi tena na sasa hivi nikuletee the new releases za mwezi huu wa Septemba. Mimi nianze na new release ya kwanza ambayo imetoka siku ya jana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulclement akikwambia Miaman. Ukiangalia vizuri video hii ya nyimbo huu bwana, imeweza kuelezea mambo machache ya watu ambao wamekutana na Yesu, kwamba ukikutana na Yesu you won't be the same man. Huwezi kuishi kama ulivyokuwa zamani, lazima kuna badiliko linatokea, ambapo ukisikiliza mashairi tu ya nyimbo hii ni mashairi mazuri ambayo yanafundisha sana. Mimi nimeweza kuisikiliza nyimbo hii toka imetolewa ile Zawadi album, ikiwa ni moja kati ya zile nyimbo 19 katika Zawadi album. Nyimbo ni nzuri sana, inaitwa Mia Man. Ipo tayari YouTube katika channel ya mtumishi wa Mungu Paulclement. Nenda pale katika channel ya mtumishi wa Mungu Paulclement uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Mia Man. Yeah. Nyimbo ya pili siku ya leo ni Kweli EP. Hii ndo ni release ya pili katika mwezi huu wa Septemba kwangu mimi, ambao nimeamua kuchagua kuanza nazo katika mtiririko wa orodha yangu, ambapo the Ni Kweli EP imetoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Eric Shaw. Imani Eric Shaw ametoa EP yake ya Ni Kweli. Najua unajua una maswali, unajiuliza ni kweli nini? Yeah, usiache kupita katika YouTube ya mtumishi wa Mungu Imani Eric Shaw, vile vile katika digital platform zake uweze kubarikiwa na nyimbo hii na kupata taarifa nyingine nyingi ya nyimbo mbalimbali, ya ujio wa nyimbo mbalimbali ambazo zinakaribia kuja kutoka kwake. Vile vile nyimbo ya tatu siku ya leo ni Jambo Jipya. Fanya jambo jipya. Yeah, kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nyasha Ngoloma akiwa amewashirikisha Essence of Worship. Hii ni kutoka kwenye live recording ya hivi karibuni ambayo Essence of Worship waliifanya hapa hapa Tanzania pale The Superdome. Yeah. Nyimbo inaitwa Jambo Jipya. Jambo Jipya. Najua unajiuliza jambo jipya lipi? Yeah, lakini hii ni dua. Ni mimi kwangu ni specifically niseme ni dua. Fanya jambo jipya. Unamwambia Mungu afanye jambo jipya kwa sababu wamkimbiliao Bwana hawataaibika kamwe. Na vile vile ukimwambia Bwana afanye jambo jipya, Bwana huwa anafanya. Bwana hajaacha kufanya. Anafanya, alifanya jana, anafanya leo na atafanya kesho. Hivyo basi usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Nyasha Ngoloma, ambapo nyimbo hii imeweza kuwa uploaded ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Jambo Jipya. Na nyimbo inayofuata siku ya leo ni inaitwa Una Nguvu kutoka kwao Patakatifu Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Victoria Alto. Yeah, hii ni nyimbo moja nzuri sana ya kuabudu, nyimbo nzuri nzuri sana ambapo ukiwa unaimba hii nyimbo as unasikiliza, utakuwa ukiangalia video, utaweza kubarikiwa sana na nyimbo hii ya Una Nguvu. Kama wewe ni mpenzi wa nyimbo za kuabudu, this is the best choice. Ya, karibu katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu, ya watumishi wa Mungu hawa Patakatifu Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Victoria Alto, ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii nzuri ya kuabudu inayokwenda kwa jina la Una Nguvu. Ya, nyimbo inayofuata siku ya leo, yani the other update, inaitwa Atakukumbuka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Salia Songa, kutoka kwa mtumishi wa Mungu Salia Songa. Nyimbo tayari ipo YouTube, nenda katika YouTube ya mtumishi wa Mungu Salia Songa ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Atakukumbuka. Nyimbo inayofuata siku ya leo ni Waweza kutoka kwake mtumishi wa Mungu Hana Mkumba. Ya, usiache pia kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Hana Mkumba ili uweze kusubscribe, uweze kuisikiliza nyimbo hii na uweze kubarikiwa. Tusiache kusupport kazi ya wasanii, kazi ya waimbaji hawa wa nyimbo za Injili. Nyimbo inayofuata inaitwa Mafuta. Mafuta bwana ni bonge moja ya sebene humo ndani. Sio tu sebene, niseme it's a praise medley. Yeah, nzuri kabisa yani. Kama wewe ni mpenzi wa kucheza medley fulani hivi kama zinaelekea kwa Wakongo Wakongo, yeah, this is the right choice for you. Inaitwa Mafuta. Mafuta. Yeah, kutoka kwao Outreach Worship Team. Usiache kupita katika YouTube channel ya Outreach Worship Team uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Yeah. Nyimbo inayofuata siku ya leo ni Mwaminifu kutoka kwao VVC. Bwana, VVC wamekuwa na wakati mzuri sana kipindi hiki ambapo wameendelea kutoa bumper to bumper, yani fire to fire. Tumetoka kuangalia nyimbo zao mbalimbali katika mwezi uliopita na sasa hivi wametoa another hit song inaenda kwa jina Mwaminifu. Najua una maswali mengi, najua unahitaji kujua mwaminifu vipi, unahitaji kujengwa katika hilo eneo la Mungu wetu ni mwaminifu, mwaminifu kwa namna gani? Usiache kupita katika YouTube channel ya watumishi wa Mungu hawa VVC uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Mwaminifu. Okay, na nyimbo inayofuata siku ya leo ni kutoka kwake mtumishi wa Mungu Gideon Paul akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Zoravo. Nyimbo ni nzuri. Nyimbo hii imeanza kutembea sana huko TikTok. Mimi nimeiona kule, nimeanzia kuisikia na kuiona kule TikTok ambapo watu mbalimbali walikuwa wakifanya challenge ya nyimbo hii. Nyimbo inaitwa Je ni Nani kutoka kwao Gideon Paul akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Zoravo. Nyimbo inayofuata siku ya leo inaitwa Umenishangaza Yesu kutoka kwake France Jamrak. Nyimbo inaitwa Umenishangaza Yesu. Hii ni moja la nyimbo kusema kweli kutoka kwa mtumishi wa Mungu France Jamrak, ni baraka sana. Mimi nimeshangazwa na Yesu kwa yale ambayo ameyatenda maishani mwangu, maana asingekuwa yeye hata hapa nisingelikuwepo. Ni mengi huko amenitoa. Nadhani na wewe pia umeshangazwa na Yesu. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu France Jamrak kuweza kubarikiwa na nyimbo hii ya Umenishangaza Yesu. Nyimbo inayofuata siku ya leo ni Yesu Aliniita kutoka kwao Team 316. Bwana, Team 316 pia wamekuwa na wakati mzuri, nyimbo zao ni nzuri sana, niseme tu ukweli. Tumeweza kuona nyimbo iliyopita ile ya ambayo walifanya na mtumishi wa Mungu Paulclement. Nyimbo ilikuwa nzuri sana. This is also another hit song kutoka kwao Team 316. Mimi nikukaribishe katika YouTube channel ya Team 316 uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Yesu Aliniita. Na nyimbo inayofuata siku ya leo ni Uweponi Mwako kutoka kwao The Worshipers Gathering wakiwa wamemshirikisha mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo. Nyimbo ni nzuri, nyimbo ni ya baraka sana. Usiache kupita katika YouTube channel ya watumishi wa Mungu hawa The Worshipers Gathering uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Uweponi Mwako. Nyimbo inayofuata siku ya leo ni Waokoa Mataifa kutoka kwake Zoravo akiwa amemshirikisha France Jamrak. Waokoa Mataifa. Moja kati ya nyimbo nzuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Zoravo akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu France Jamrak. Nyimbo inayofuata siku ya leo ni Bora Hata Nimshukuru Mungu kwa vile nilivyo. Yeah. Kutoka kwake Obi Alpha anakwambia bora hata nimshukuru Mungu. Ni nyimbo ni nzuri sana. Nyimbo inaonyesha ni kwa jinsi gani tunatakiwa tumshukuru Mungu. Kwa sababu tukiangalia tu ni neema yake tumesimama hapa, ni neema yake tunafanya kila tunayofanya. Kumshukuru Mungu ni lazima. Hivyo basi nikukaribishe katika nyimbo hii ya bora hata kumshukuru, ya bora kushukuru kutoka kwa mtumishi wa Mungu Obi Alpha. Nyimbo inayofuata ni Utukufu na Heshima Remix akiwa ameifanya mtumishi wa Mungu John Lisu. Najua wengi tulikuwa tukisubiri kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu John Lisu. Naam, John Lisu ametuletea nyimbo hii hapa inaitwa Utukufu na Heshima. Ni Utukufu na Heshima ile ya zamani lakini imekuwa remixed kidogo. Nakukaribisha kubarikiwa na nyimbo hii ya Utukufu na Heshima Remix ambayo inapatikana pale YouTube ya mtumishi wa Mungu John Lisu. Na nyimbo ya mwisho ambayo inatufungia the new releases siku hii ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ashley Nasari akikwambia Asante Yesu. Naam, ulikuwa na mimi katika hizi new releases na tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kumalizia na the upcoming releases.
Ezra TV.
Yeah, na kwenye the updates siku ya leo tuko na new updates nzuri nzuri kidogo, ambapo habari kubwa ya wiki hii ni kuhusu the Rhema Feast ambayo imefanyika kule Kenya, Rhema Feast ya mwaka huu 2023 pale Kasarani Stadium Kenya, ambapo Rhema Feast ya mwaka huu imekuwa na wageni tofauti tofauti, imekuwa nzuri sana as tumekuwa tukiona clip mbalimbali kutokea kule nchini Kenya, moja kwa moja kutoka nchini Kenya. Tumeweza kuwaona watumishi wa Mungu akina Dancing Oyekan, tumemwona pia Apostle Joshua Selman, tumemwona Apostle John Kamani. Vile vile tu kwa Tanzania tuliwakilishwa na watumishi wa Mungu Essence of Worship, Gwamaka Mwakalinga, mtumishi wa Mungu Boazdunken na Dr. Ipiana ambao walihudumu katika kongamano hili la Rhema Feast la kule nchini Kenya. Lakini habari nyingine nzuri zaidi tuliona pale ambapo watumishi hawa watatu kutoka Tanzania ambao ni Essence of Worship, Boazdunken, Dr. Ipiana walivyoitwa jukwaani kwa pamoja wakaziimba zile nyimbo mbalimbali za kwao kwa pamoja. Ilikuwa ni baraka sana, ilikuwa baraka mno, baraka sana kabisa. Na hii imeweza kuonyesha ushirikiano ambao upo kwa waimbaji mbalimbali wa Tanzania. Lakini ukisikiliza vizuri mziki uliokuwepo pale, mziki ulikuwa so amazing. Sio tu mziki, tumeona Roho Mtakatifu akiwahudumia watu wake katika Rhema Feast. Naam, na habari ya pili siku ya leo ni kutoka kwao Neema Gospel. Neema Gospel bwana wamekuandalia The Victorious Journey.
Hii itakuwa live recording yao nyingine ya mwaka huu wa 2023 ambayo itafanyika Disemba 1, 2023. Naam, nichukue wakati huu tu kukukaribisha katika hii The Victorious Journey itakayofanyika Disemba 1, 2023. Kwa taarifa zaidi juu ya The Victorious Journey, nini kitafanyika, nani na nani watakuwepo na kila kitu, usiache kupita katika Instagram yao pale wanajiita Neema Gospel na other platform zao, digital platform zao, utaweza kubarikiwa na kupata taarifa zaidi juu ya nini kinaenda kutokea katika The Victorious Journey. Na vile vile habari ya tatu siku ya leo, tuko na habari nzuri kidogo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, ambapo mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe naye ametangaza juu ya ujio wa siku ile ambayo atafanya maadhimisho ya miaka 20 ya huduma yake ya uimbaji, vile vile ambapo katika siku hii hii the same day, yani atafanya live recording ambapo itakuwa tarehe 8 Disemba mwaka huu wa 2023. Tarehe 8 Disemba 2023. Usipange kukosa, andaa ratiba yako vizuri, angalia mwezi Disemba wenyewe. Tunaanza tarehe 1 na Victorious Journey kutoka kwa Neema Gospel. Tarehe 8 tutakuwa kwa mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe akiazimisha miaka 20, vile vile akifanya live recording. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutarudi na new releases ambazo zimetokea katika mwezi huu wa Septemba.
Ezra TV.
Naam, tumerudi tena na tunamaliza sasa. Leo bwana nimekuletea the upcoming releases, na kwenye upcoming releases leo tuko na nyimbo moja tu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bella Kombo akikwambia Yehoshua. Kutoka kwa Bella Kombo, Yehoshua. Naam, hiyo ndo the upcoming releases ambayo imetufikia mpaka siku hii ya leo. Nami nipende kuchukua wakati huu na fursa hii kukuaga as nafunga kipindi hiki, nikutakie Jumamosi njema, nikutakie maandalizi mema kabisa ya kuelekea siku ya kesho Jumapili. Naam, nikutakie wiki tena ya baraka ambayo iko mbele yetu, ambayo inaanza siku ya Jumatatu na kuendelea. Mungu akawe pamoja na wewe, Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akaonekane katika kila shughuli ambayo unafanya. Naam, ilikuwa ni baraka sana kuwa na wewe hapa. Naam, na ulikuwa na mimi. They used to call me the Divine Voice Kid, but I go by the name Shady Noah. Naam, napatikana katika all digital platforms as Shady_Noah. Vile vile usiache kutufuatilia kupitia all the digital platforms as Ezra TV. Tunapatikana YouTube as Ezra TV, Facebook Ezra TV, Instagram as Ezra TV underscore, vile vile TikTok as Ezra TV. Karibu uweze kubarikiwa na Ezra TV. It was nice having you. Until next time, bye bye.